Unapoiombea Ukraine, kumbuka unaombea ushoga ili uendelee na tabia za ajabu, tabia za kishetani ili ziendelee. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na tunaangalia leo hii, kuna watu mara nyingi sana kati ya hiki kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, vita vilivyoko pale, basi unaona si haba sana mtu ameandika ujumbe au kwenye mtandao wa kijamii whatever, ameandika pray for Ukraine. Kwa nataka kukuambia, unapoandika pray for Ukraine ina maana kuwa unamaanisha ombea ushoga ili ushoga uendelee na tabia zingine za ajabu ajabu. Oh, mtu anaweza akasema kwa nini we mwalimu unaongea hivi? Kwa sababu kuna watu akili zao ni akili mgando. Lakini kuna habari kutoka RT, ninaomba niisome kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anafikiria kuvunja sanamu la malkia wa zamani wa dola la Urusi anayejulikana kama Catherine Mkuu au Catherine the Second huko katika jiji la Odessa. Badala ya sanamu hilo, ZELENSKY atajenga sanamu lingine la mwigizaji wa sinema za utupu Porn Star ambaye ni shoga wa Marekani aitwaye Billy Harrington. Akiwa malikia wa dola la Urusi mwaka 1762 mpaka 1796, Catherine Mkuu ndiye aliyeazimia kukifanya kijiji cha Odessa kuwa jiji mwaka 1794. Odessa likawa jiji la nne kwa ukubwa katika dola la Urusi na sanamu la Catherine Mkuu likajengwa mwaka 1900. Hata hivyo, sanamu hilo liliondolewa mwaka 1920 na kujengwa tena mwaka 2007. Kwa sasa Odessa ni jiji lililopo mashariki mwa Ukraine ambako wakazi wengi wana asili na utamaduni wa Urusi. Inasema hivi, mamlaka za Ukraine zinaona ujenzi wa sanamu la shoga na mwigizaji wa sinema za utupu Billy Harrington na kuvunja sanamu la mwanzilishi wa jiji hilo Catherine Mkuu itakuwa ni pigo kwa Urusi. Sanamu hilo la Billy Harrington aliyefariki kwa ajali mwaka 2018 litajengwa kumuenzi shoga huyo mahala pale pale kutakapotolewa sanamu la Malkia Catherine Mkuu. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa au hiyo ndiyo habari iliyoko kuwa ZELENSKY anaondoa ili sanamu la Catherine Mkuu ambaye ndo alikuwa mwanzilishi wa jiji la Odessa hiyo miaka ya 1700 na lile jiji mwaka 1900 likawa jiji rasmi, lakini wakajenga na sanamu lake pale, na mwaka 1920 sanamu lile likavunjwa, halafu 2007 juzi juzi tu hapa wakaja wakajenga tena. Sasa Volodymyr ZELENSKY anataka kuliondoa lile sanamu la yule mwanamama mwanzilishi wa lile jiji la Odessa, anataka ajenge sanamu la shoga anayeitwa Billy Harrington aliyekufa mwaka 2018. Kwa hiyo unaposema pray for Ukraine, okay, niseme hivi, hatusapoti vita wala sisi hatuko kwenye mlengo huo kuona kuwa labda vita vinafaa. No, vita ni vibaya. Na tunachokiongelea, mimi siongelei wale wananchi wa Ukraine namna wanavyokufa, kwa sababu vita siku zote vitasababisha hasara za maisha ya watu. Lakini ninachokiongelea ni kiongozi. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia inasema kiongozi ni lango, kiongozi. Na ukisikia nchi imefanya vizuri sio wananchi, ni kiongozi. Ukisikia nchi yoyote imefanya vibaya sio wananchi, ni kiongozi ndo anakuwa amefanya vibaya. Kwa hiyo ninachokiongelea ndicho hicho. Sasa rais huyu, na sijui ili sanamu ataenda kuliweka wapi, kwa sababu jiji la Odessa na ndio kuna bandari kubwa pale ambayo Ukraine wanaitegemea, lakini ile bandari tayari iko kwenye udhibiti wa vikosi vya Urusi. Sijui ni lini ataenda kulijenga hilo sanamu la huyo shoga wake huyo anataka kunini, anataka kumuenzi. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo kadha wa kadha. Ndio maana tunasema kuwa Putin kwenda kuvamia pale, watu wengine wanatuona kama sijui nyinyi mbona mnasupport vita. No, hatusupport vita, vita ni vibaya, lakini kumbuka hawa Putin anaopigana nao kule, namna vitu walivyovifanya huku kwenye hili bara la Afrika. Kwa hiyo ni vitu vya namna hii. Sasa unaangalia kwa mfano hata hapa juzi juzi hapa Wakawa wanashangaa, majeshi ya NATO yakawa yanashangaa sana kwa kuwa Urusi ana jeshi kubwa kiasi gani, kwa sababu teknolojia ilipoingia waliacha kuwekeza kwenye wanajeshi au kwenye jeshi la ardhini, wao wakawa wanawekeza kwenye teknolojia hawa wa NATO hawa, na matokeo yake huku kwao wakawa wamewekeza hasa kwenye anga zaidi kuliko huku chini. Lakini kumbe Urusi yeye kote yuko, yani angani yuko vizuri, yani teknolojia kwa maana kwamba Urusi ni kiranja wa nini wa dunia, kwa manake ardhini jeshi lake liko vizuri, lakini angani pia yuko vizuri. Nikumbuke usemi mmoja wa ndugu yangu Mpoki Mwandagasi anauongeaga, anasema taifa lolote linapoacha misingi ya kimungu ndipo hapo hilo taifa linapoanza kuteketea au linaanza kuangamia. Usemi wa Mpoki Buya Kamina Mwandagasi huu. Kwa hiyo sasa nachotaka kukuambia ni nini hivi kuwa hawa NATO wamefika mahali pa kufikiria hivyo kuwa lazima tufike mahali na sisi tuweze kurecruit sasa ili jeshi la ardhini ili liweze kufanya vizuri, kwa sababu nenda kaangalie ushenzi unaoendelea Marekani. Utoaji mimba, ushoga na usagaji. Jeshi la Marekani, ndani ya jeshi la Marekani wanasema wanatambua haki za kila mmoja, mpaka kuna mashoga ndani ya jeshi la Marekani. Mashoga, shoga aliyelegea kila mahali, anaweza kaenda kweli kupigana vita, lakini hivi vitu Urusi huwezi ukavipata, na ushoga ni marufuku Urusi. Utoaji mimba marufuku Urusi, hauruhusiwi. Urusi ni marufuku utoaji mimba, lakini kwa sababu hii Ukraine sasa wameanza, yani wao ni vibaraka wa haya mataifa ya magharibi, ndio maana unaweza ukaona vituko vya ajabu na mambo ya ajabu yanayotokea. Ndio maana kuambia wewe unayesemaga kuwa ngoja niiombee Ukraine, manake ukumbuke unaombea ushoga ili uendelee duniani, kitu ambacho pia ni kinyume na maadili yetu ya Kiafrika. Ukiacha tu mambo ya kimungu kuwa katika dini zote ushoga hauruhusiwi, na tunaona hata ndani ya Biblia, ndani ya msahafu kuwa kule Sodoma na Gomora Mungu aliteketeza ule mji kwa sababu ya ushoga. Lakini leo hii huyu rais huyu Myahudi wa michongo huyu Volodymyr Zelensky anasema pale kwenye jiji la Odessa ataenda abomoe lile sanamu la yule mwanamama mwanzilishi wa lile jiji la Odessa, aende ajenge pale atakapolibomoa lile sanamu, ajenge sanamu la huyu shoga ambaye alikuwa ni Bill Harrington. Kwa hiyo ndio maana nakuambia ndugu yangu unayesema tuiombee Ukraine, sijajua utaiombea Ukraine kwa misingi ipi? Yaani kwa misingi ipi hasa? Kwa sababu hawa ni taifa lililoacha misingi ya kimungu alafu likaenda kwenye misingi ya ushetani. Na nikiwa namalizia hapa, watu waelewe kitu kimoja kuwa tungetakiwa sana kumshukuru sana Putin. Kwa nini? Kwa sababu unajua Marekani ndio kiranja anayepelekea dunia, anataka kuiingiza dunia wao Marekani pamoja na hizi nchi za NATO hizi, lakini pia hata pale Italy pale, kwa sababu hawa ndio wanaotaka kuiingiza dunia kwenye mpango wa New World Order. New World Order kwa maana kwamba tuwe na dini moja, tuwe na pesa moja, tuwe na lugha moja, tuongee kitu kimoja. Yaani hawa New World Order ni Freemason. Yaani kwa wanataka ku control huu ulimwengu, yani 1% i control 99%. Kwa hiyo hawa wakija wakiungana wakawa kitu kimoja, manake tumeingia tayari hapo kwenye mpango wa New World Order, Illuminati au Freemason. Kwa hiyo sasa hivi Putin anavyo wazagaza zagaza hivi, yani ndo anavunja hiyo nini, hiyo mikakati yao na mpango wao. Ndio maana utaona ni viongozi wa ajabu sana, nathubutu kusema ni viongozi wapuuzi sana. Na nakumbuka Donald Trump juzi juzi hapa alikuwa anaongea kuhusiana na pesa ambazo Joe Biden anazichukua Marekani anazipeleka Ukraine kwenda kuwapa Ukraine ili waendelee kupigana na Urusi. Donald Trump, huyu kiongozi bora wa wakati wote ndani ya taifa la Marekani, aliongea hii kauli akasema kuwa ingekuwa ni bora zaidi tungeweza kuchukua hizi pesa kwenda kuboresha ulinzi mashuleni, kwa sababu kuna visa vilitokea vya watu kuuawa mashuleni, na kule unajua kijana akifikisha umri wa miaka 18 anaruhusa kumiliki bunduki, na kijana mmoja akaenda akaua wanafunzi wenzake. Kwa hiki ni kitu ambacho Donald Trump alikiongea, lakini kitu alichokiongea zaidi ambacho sasa ndio pointi yangu hapa nataka kuichukulia hapa, aliongea akasema hivi: Kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine siongelei kwa sababu Putin ni mtu yuko smart, akasema by the way Putin yuko smart, lakini hii imetokea kwa sababu tuna viongozi wapuuzi, viongozi wapumbavu ambao hawajawahi kutokea. Ndio kauli ya nani? Ya Donald Trump. Ndio maana akasema mimi ningekuwa rais wa Marekani hivi vita visingetokea. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa sababu uongozi huu na hawa Ukraine na wao, huyu rais Volodymyr Zelensky ni rais ambaye ni mjinga, haujawahi kuona. Samahani kwa kusema hivyo, lakini ni rais mpumbavu, rais ni kiongozi wa ajabu ambaye hatujawahi kuona, yani au hatujawahi kushuhudia katika historia hii ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu unakubalije wananchi wako wanauawa kisa tu unang'ang'ania ardhi? Ardhi na maisha ya mtu, kipi chenye thamani hasa? Ndio maana utaona kule Severodonetsk kiongozi wa kijeshi aliyekuwa anaongoza operation kule ambaye ni Ukraine aliwaambia kule, ondokeni wanajeshi, aliliambia jeshi la Ukraine ondokeni, kwa sababu sioni tunapigania nini, na Urusi tayari wanakuja wanataka kutuzingira. Akasema sioni tutakuwa tunapigania nini, kwa sababu ardhi Urusi imeshachukua, majengo, miundombinu vimeshaharibiwa, tutakuwa tunapigania nini? Ndio maana ikabidi waondolewe. Kwa hiyo nikuambie tu kuwa huyu unayemuombea huyu Ukraine na kumlaani Vladimir Putin kuwa huyu ni mnyama, sijui ni shetani, sijajua ushetani wa Putin ni upi hasa, lakini huyu wewe unayemuombea ni shoga huyu, umeona, ni mtu anaye support hayo mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nikaona nije nikuambie, ukiwa unaiombea Ukraine ukumbuke unaombea ushoga uendelee kustawi. Ukiwa unaiombea Ukraine ukumbuke unaombea usagaji uendelee kustawi. Ukiwa unaiombea Ukraine ujue unaombea mpango wa Freemason uweze kuja kwa haraka zaidi ili tuingie kwenye kitu kinaitwa New World Order. Ndio maana hawa viongozi Putin anawasema ni wapuuzi hawa wa NATO pamoja na wa Ulaya, wamekaa mikutano yao, wameenda Ufaransa wakaona tangia walianzia Ujerumani wakakaa hawa NATO wanajiita G7, wakaona haitoshi wakahamia Ufaransa, na kule wanatumia pesa nyingi, wanatumia gharama kubwa kwenda kujadili eti Vladimir Putin anapiga picha akiwa kifua wazi. Yani, hii ni akili kweli? Haya, Boris Johnson huyu aliondoka madarakani, aliyejiuzuru wa Uingereza, kitu alichokuwa anakiongea mnakikumbuka, alikuwa anasema Urusi ingekuwa, yani Putin angekuwa ni mwanamke asingeivamia Ukraine. Si unaona namna watu wasivyokuwa na akili na wasivyofikiria. Kwa hiyo mimi ni kuache tuna hili ndugu yangu mpendwa, kuwa unapoiombea Ukraine kumbuka unaombea ushoga. Unapoombea Ukraine ukumbuke unaombea usagaji uendelee kustawi. Unapoiombea Ukraine ukumbuke unaombea mauaji yaendelee duniani, kwa sababu NATO, kumbuka operation ambazo wamezifanya pamoja na Marekani. Marekani anajiita kiranja wa dunia, anajiita yeye ndio mtunza amani, wakati amani ya dunia yeye ndio mvurugaji wa amani ya dunia. Kwa hiyo endeleeni kuiombea Ukraine ili muendelee kuombea ushoga. Lakini mimi ninakushukuru sana mwana IBM Channel, asante kwa kuwa pamoja nami hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.